Rosemary Mashimba, mkazi wa Ibondo wilayani Geita, amejikita katika uchimbaji wa madini ya dhahabu. Mgodi wa Ibondo ndiyo anausimamia. Ulianza mwaka 2006 na mwaka 2016 alianza rasmi kuusimamia baada ya mumewe Masasi John kufariki. Anamiliki leseni nne za uchimbaji, lakini zinazofanya kazi ni mbili tu. Rosemary anasema kuwa mwanamke katika sekta hii ni changamoto sana. Kuna suala la kudhulumiwa au kuwekewa mawe yasiyo na dhahabu, kwao imekuwa ni jambo la kawaida sana.
Mimi ni mtoto wa kike na wanaofanya kazi ni watoto wa kiume. Ina maana mtoto wa kiume anaweza akapiga mawe ambayo yana uzalishaji akakutegeshea mawe ambayo hayana dhahabu. Wewe unaweza ukaenda kusaga ukakosa, lakini yeye akapata. Kuna mawe ambayo yalipigwa hapa kwenye eneo langu, lakini yakaenda kusagiwa kwenye eneo jingine. Lakini kwa msaada wa watu walio ni wema wakanisaidia, wakaona yale mawe, nikapigiwa simu, nikayafuatilia, baadaye nikayarudisha.
Rosemary ndiye msimamizi wa familia. Ana watoto watano anamtegemea. Lakini licha ya kumiliki leseni bado yupo kwenye hali duni kutokana na kukosa vitendea kazi na mtaji wa kuendesha machimbo ya mgodi aliyoachiwa na mumewe.
Mimi nilichokuwa naomba tu serikali tuangalie sisi wanawake ambao hatuna mitaji na vitendea kazi. Nina imani wakitusaidia tutatoka tuliko.
Ana wafanyakazi ambao malipo yao ni kugawana mawe yanayopatikana, kwani uwezo wa kuwalipa fedha hana. Wapo wanawake waliokuwa wanafanya biashara kununua mchanga wa dhahabu maarufu kama felo, lakini kazi hiyo ikawashinda.
Yaani mara ya kwanza ukiwa unaanza utapokelewa vizuri tu, ila ukadiri unavyoenda unanunua shoti ndio inaanza kupatikana. Yaani mimi nilimaliza kabisa pesa mpaka nikarudi mikono mitupu.
Wengi wao mitaji yao ilipotea kwa kudhulumiwa, na hii ni kutotambua mchanga wenye dhahabu.
Unakuta mwanamke kapewa hiyo felo tunazosema huo mchanga wa dhahabu, anadanganywa kwamba kuna dhahabu, lakini kumbe kuna mchanga fulani umechotwa maeneo fulani tofauti na mchanga anaotaka kuuziwa. Anafanya kama kujaribu, yani kumuonyesha, sijui nisemeje hicho kitu, anaonyeshwa test yake, yani test yake inakuwa tofauti na kitu anachotaka kuuziwa. Sasa hiyo inakuwa ngumu kwa wanawake wengi, wengi sana wanadhulumiwa kwa kitu kama hicho.
Rosemary sasa anatamani kupata mwekezaji katika eneo lake ili leseni zake nne zote ziweze kufanya kazi.
Natamani sasa hizo mbili ambazo bado ziko ofisini, nikipata mtu wa kuingia naye ubia, tunafanya naye kazi kwa mazungumzo maalum.
Asia Masimba, mwenyekiti wa wachimbaji wanawake mkoa wa Geita GEWOMA, amesema kwa ujumla mwanamke mchimbaji anapata faida ndogo, na faida hiyo yote inaishia katika kuendesha maisha yake ya kila siku, kama kupata hela itakayomsaidia kwenye chakula, kusomesha na kulipa kodi ya nyumba.
Hatujapata faida kubwa sana katika sekta ya uchimbaji, hususan mkoa wa Geita hatujapata, lakini kidogo tunapata. Wapo wengine ambao wamepika level kubwa kidogo tofauti na sisi, wapo ambao sasa hivi wanamiliki plant wanawake Geita hapa wako kama 6.
Kukosekana kwa taarifa za kijiolojia imekuwa kikwazo kwa kutoaminika kwenye taasisi za fedha ili wapate mikopo.
STAMICO ndio walezi waingilie kati hili jambo ili tupate maendeleo. Na sisi wanawake, wakina mama tunanyanyasika, tunateseka. Siku sasa tunanyanyasika kwa ngumi, Kwa tuna haso kwa sababu ya hayo, hizo kazi zinakuwa za shurba, hatuna maendeleo makubwa. Bado tutapiga mark time vile vile. Tunaomba serikali, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, itusaidie hilo jambo, tutashukuru.
Afisa madini mkazi mkoa wa Geita Daniel Mapunda amesema kati ya leseni 1400 zilizotolewa kwa wachimbaji wadogo, leseni zinazomilikiwa na wanawake ni 66, huku 256 zikiwa zinamilikiwa na kikundi kinachojumuisha wanawake pamoja na wanaume. Bado mwamko wa wanawake kwenye sekta madini uko chini, na hii ni kutokana na mazingira ya uchimbaji kuwa hatarishi hasa kwa maumbile ya wanawake.
Lakini bado tumeona kukiwepo wachache ambao ni wajasiri wamekwenda mbele, especially kwa hao wachache ambao tunaona wametoa au wameomba leseni na kupata, wanasimamia kikamilifu shughuli zao za uchimbaji kwenye maeneo ambayo wamepata leseni.
Kutokana na wengi kufanya kazi kwa kubahatisha, serikali imeanzisha vituo vya mfano vinavyowajengea uwezo wa wachimbaji wadogo kuchimba kisasa. Lakini ukiangalia pia, kati ya leseni 1400 zilizotolewa, nusu hazifanyi kazi kutokana na maeneo mengi kutofanyiwa utafiti Na kwamba mabadiliko ya sheria mpya ya madini imetoa kibali cha kuingia ubia na wageni ili waweze kupata mtaji na kufanya kazi kisasa.
Tuna vituo vya mfano mmeviona ndani ya mkoa wetu, kimojawapo kiko Rwamgasa wilaya ya Geita. Ni sehemu ambayo watakwenda, watajifunza, watatazama mwamba ambao unabeba madini unafananaje. Katika mazingira kama hayo tunaamini baada ya muda fulani basi wale wote ambao wana nia kujishughulisha na shughuli za uchimbaji watakuwa angalau basi wamepiga hatua kwenye masuala mazima ya utambuzi wa madini.
Kwa sasa ukiangalia katika sekta hii ya madini, bado wanawake wengi wanafanya kazi zile ndogo ndogo katika maeneo ya uchimbaji kama kusaga mawe, kuchambua mchanga na kadhalika.